Yes, kwa mara nyingine tena Sharukaniwavingunguti ndani ya mtaa kwa mtaa, ya nyuma kameramani Van Damme, eti Van Damme nani Luntos. Yani unajua jamaa ana jina gumu sana, yani paka kumkumbuka jina lake inakuwa ngumu, lakini anaitwa Luntos Lontarinto, yeah, kitu kama hicho. Yeah, Sharukaniwavingunguti niko mtaani hapa. Sipendagi kutaja mitaa majina kwa sababu wabongo bana wachelewi kuangalia clip na kutaka kujua hii location iko sehemu gani tukashuti movie. Hapa hatutaki kushuti movie. Hapa sisi tunataka ukija huku unatoa misaada kama kuchimba mashimo, kama mitaro au kuweka maji na mambo mengine kama kawaida. Mzee tunapambana ndani ya mtaa kwa mtaa. Hebu tuende kulia kidogo. Huko sio kulia, kushoto, kulia huku. Alafu kushoto kidogo. Alafu tunaenda juu kidogo, alafu tunarudi chini kidogo, alafu tunaruka mzee, alafu tunaondoka kwenye kipindi kama hivi. Bwana mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida, mzima kabisa, fresh.
Mzima kabisa. Maisha yanakwenda. Nakuona mwanangu umechili pale na nini? Una stress gani mwanangu?
Hamna mawazo tu, sio mambo ya kimaisha nini.
Mambo ya maisha.
Eh,
Alafu umepoa kinoma yani.
ndio hivyo tu, vibe ndio hivyo imepoa nini, ndio kama tunafikiria tu mambo maisha nini ndio yanaendelea, ndio kama hivi yani.
Ndio. Sasa mimi nataka nikuchangamshe vipi?
Unichangamshe kivipi sasa sijakuelewa.
Nikuchangamshe ni uchangamke, si umepoa mwanangu? Yaani umepoa. Sasa unataka uchangamshwe.
Ah, poa, nichangamshe.
Fresh au sio? Hem, luka luka kidogo. Mimi nakusaidia. Tunaluka luka kwanza. Alafu navuta pumzi, fanya. Ah, vuta pumzi baba. Wewe vipi rafiki yangu? Wewe tunawekea hivi? Ofisini kwako? Twende huku tunaenda ofisini. Yeah. Hu, ha, he, ha, ho, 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 ha. Bwana, mbali. Kutoka pale mpaka huku mbali kishenzi mwanangu.
Kama kawaida.
Sema fresh.
Kama kawaida.
Mambo vipi hali?
Safi mzima.
Mzima kabisa. Samahani, mimi nilikuwa nataka niulize ili kwanza hapa eneo hili tulokuwepo ni eneo gani na linaitwaje sehemu?
Inaitwa Boko hapa, mitaa ya maliasili.
Ah, hapa ndo Boko. Kwa hiyo wale Boko Haramu ndo walitokea huku.
Walitokea kuna eneo, kuna bwawa fulani huko wanaita Boko. Ndio ilisababisha ikaitwa Boko hapa.
Kwa hiyo wale Boko Haramu wale Boko Haramu sio wa Nigeria wale wanaua watu ovyo wale. Wametokea huku.
Hatujajua sisi, tumekuta tu kuna eneo wanasema ni eneo hili lilikuwa na kiboko.
Ah, alikuwa na kiboko ndo akaita Boko.
Kuna bwawa fulani lipo hapo.
Sasa hapo ndo umetueleza. Mmesikia huku panaitwa Boko kwa sababu kulikuwa na kiboko. Sio kama kulikuwa na Boko Haramu. Hapana. Kulikuwa na kiboko. Mzee wangu leo nakuona hujachangamka. Una stress gani?
Mimi
Una hela nini?
sina wasiwasi, sema tu ndo kawaida yangu.
Hela una au unayo kwanza?
Hela ipo.
Ah, hela ipo mwanangu. Tunaenda baa gani sasa?
Ipo kama ya kutumia.
Mimi nataka tuanze hata baa moja mwanangu, nunulia hata bia mbili. Baa ipi tuende? Tuende baa yuko huko.
Sema sina hela ya kwenda kwenye baa. Na hela tu ya kutumia nyumbani.
Ah, una hela na kanisani kutoa sadaka unayo?
Kana ninayo ya sadaka.
Ah, kama sadaka una basi tuanze tukatoe sadaka. Mimi nataka tukatoe sadaka mimi na wewe leo.
Tukatoe sadaka saa hizi.
Kanisani. Sasa hizi kanisani si wanaingia wale wa mchana?
Muda umeisha.
Hamna, kuna wale wanaingia saa 9, tuanze tukatoe sadaka.
Tatizo moja, mimi natoka kazini, kuna sehemu nataka niwahi nyumbani ili nikaache mambo fulani.
Ah, nataka uende nyumbani. Kwa hiyo ukitoka nyumbani ndio utakwenda kanisani.
Ndo naenda kanisani.
Ah, basi mimi nitakufuata nyumbani. Nyumbani kwako sehemu gani hapa?
Nyumbani kwangu nipo hapo juu Mtambani hapo.
Ah, hivi juu eh. Mimi nitakufuata nyumba namba ngapi? Na leo lazima tuende tukatoe sadaka.
Haina namba, haina namba, haina namba.
Ah, sasa nyumba haina namba, basi utaki mimi nije rafiki yangu?
Kweli kweli rafiki yangu.
Utaki tukatoe sadaka ndugu yangu?
Namba sijaikumbuka vizuri.
Ah, basi na no. Sasa mimi ningependa kama tunaondoka hivi tuna troti kidogo mpaka pale mdogo mdogo. Tuna troti mwanangu ile. Mimi sio namzuka mazoezi.
Hadi nyumbani, hadi nyumbani.
Mimi namzuka mazoezi. Kwa hiyo tu troti kidogo yani. Umeona kitambi kile?
Bila nakiona, unataka ukitoe.
Nataka nikitoe eh. Nataka nikitoe yani.
Sasa ungeenda kwenye ngumu kumeza baba.
Ngumu kumeza. Ngumu kumeza ndo nini?
Ili ujitoe. Ngumu kumeza. Si wanaita chingili, si chingili.
Gongo.
Hiyo si ndo natoa kitambi.
Ndugu yangu mimi nikienda kwenye gongo ndugu yangu sasa kunipoteza dira yangu ya maisha ndugu yangu.
Hapana, hapana, sikupotezi.
Kule maana kama kwenye cocaine yani.
Haya baba.
Basi ya mzee wangu nimefurahi tumezungumza kidogo tumecheka maisha yanaendelea au sio?
Haya, na mimi nafurahi.
Poa mwanangu.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Mimi naitwa sasa hivi sasa unataka kunioji mimi anioji. Mimi naitwa Sharukani, Sharukaniwavingunguti ni msanii.
Ni msanii. Unakaa Vingunguti.
Nakaa hapo hapo Vingunguti. Yaani ukifika Vingunguti ukiniulizia mimi jina langu boda boda nakupeleka mpaka nyumbani.
Huku umefuata nini?
Ah, Basi maisha tu baba. Maisha.
Maisha sawa, mpaka huku Boko umefika.
Yani unajikuta yani sisi wewe ujiulizi sasa mwenyewe kama jamaa katoka Vingunguti mpaka Boko.
Ndio.
Hali ngumu. Mimi nakwambia wewe unaponaambia una hela mimi nakushangaa ujue.
Eh?
Haki ya Mungu nakwambia hali ngumu. Wewe umeshaikuona wapi Mwarabu akafanya host, akahost kipindi Mwarabu?
Hapana.
Uone kama hali ngumu.
Mwarabu si unapenda tu.
Yaani mpaka wewe unanioji mimi ujue kama hali ngumu. Kama walivyosema kwamba hapa panaitwa Boko na paliitwa Boko kwa sababu kulikuwa kuna kiboko yuko hapa kati kwenye mto hapa, ndio maana pakaitwa Boko. Ni maeneo huku Tegeta unakuja mbele mbele kama unataka kwenda Bunju, si ndio? Niko na mwana hapa na basikeli yake moja matata. Wanakuita nani mwanangu?
Naitwa Shalo.
Shalo. Shalo marehemu?
Hapana, Shalo kazi kazi.
Ah, wewe Shalo kazi kazi, kazi gani sasa? Hapo nataka kujua kwa sababu ukishasema kazi kazi kwa sisi tunavyojua wale mademo wa mchecheche wale mademo wa kushobokea shobokea anajua kazi yako huko kule. Kumbe kazi labda unapiga kazi za uraiani, eh? Kazi gani?
Gudi mwanangu, gudi gudi gudi. Yaani nizungumzia Shalo kazi kazi, simaanishi kwenye upande wa mademu. Mi kazi kwanza, afu vitu vingine vinafuata.
Ba umesikia jamaa anapiga kazi kwanza afu mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo kama ni demu tulia kwanza, mwamba apige kazi afu mambo mengine afanya nini? Yanafuata. Hii basikeli umenunua bei gani mwanangu?
85 hela ya Kitanzania.
85,000. Unaweza kunipakiza mwanangu?
Ah, haipaki watu wawili, mtu mmoja.
Ah, tuna force bwana, tuna force. Toa mguu basi. Mimi nataka nikae hapa, nataka tupige picha. Utaniangusha mwanangu?
Ah, hamna hamna.
Unaweza kuniangusha?
Hamna una.
Poa. Nyosha sasa mguu vizuri basi. Huyu mwanangu basikeli yake ya kiuchoyo. Wewe umeona wapi basikeli nguzo ikakaa hivi? Nguzo hii inanyooka.
Eh, kabisa.
Sasa mimi nakaaje hapa?
Ile ya mtu mmoja mwanangu, kabisa ni ya mtu mmoja kabisa.
Ah, kwa hiyo mtu mmoja mwanangu. Kwa mambo hayo mchoyo, tukubaliwe ni mchoyo.
Ah, sio mchoyo, sio mchoyo. Na sio binafsi pia.
Kuinua tairi moja unaweza?
Ah, sio mtaalamu sana wa hivyo vitu.
Ah, kwa hiyo unaendesha tu.
Ah, mimi naendesha tu.
Jamaa kweli kazi kazi. Wewe yaani wewe ukifika wewe unaendesha. Kwa sababu kwanza kulemba si kurudisha huku kurudisha huku.
Eh, kabisa yani. Ah, sinaga uzuri.
Sawa, basikeli yako ya kichoyo bwana.
Gudi mwanangu kabisa ni hujakosea.
Mimi nakwambia. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ndio, ndio.
Brother kaja. Brother karibu. Eh, shwari. Niambie. Tunakusubiria vipi? Sogea basi huku. Mbona umesimama mbali? Karibu. Unamdai jamaa?
Ah, simfa.
Eh? Unamdai? Mbona umemkimbilia sasa?
Ah, nimefurahi tu kumuona.
Ah, umefurahi kumuona.
Au si Shalo, superstar, kama una superstar.
Ah, kumuona. Yaani mwamba kaja akamkimbilia mshikaji kwa sababu kafurahi kumuona.
Kabisa.
Mimi nijua unamdai, maana jamaa kwa maelezo yake anavyosema kwamba yeye ni mtu wa kukopa kopa sana.
Ah, akopagi yule.
Kopa sana. Akopagi?
Eh.
Bwana wewe ukopi kweli?
Ah, kabisa.
Unaga madeni?
Kabisa.
Sasa mbona uliniambia hapa bwana jamaa ananidai huyu anakuja tukimbie. Mimi ndo nimemzuia ujue hapa. Nikajua wewe unamdai.
Ah.
Unaitwa nani mwana?
Mimi Selemani Rashidi.
Eh. Ah, Selemani nani? Matumla au nani? Ah, Selemani Rashidi. Rashidi Matumla huyo. Yaani huyo anaonekana kabisa alikuwa mpiganaji ndani boxing eh. Haona vile ndugu yangu. Anaonekana kabisa mpiganaji huyu.
Hakuna mpigaji mfupi.
Eh, hakuna mpiganaji mfupi. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Kwa sababu mimi nikiangalia mikono yenu mko strong strong kidogo, au sio?
Ndio.
Wewe nataka nipige mkofi hapa mgongoni kofi moja, na wewe unanipiga kofi moja, tunakuwa tushamalizana. Yaani hiyo ndo tunaagana. Kisasa, nipe mbata mmoja kwa maana ya mwana kwa kola waitu nimepigwa.
Au vipi?
Leo nimekutana na madada zangu hapa Boko. Hebu ngoja nijaribu kuwasalimia kwanza nijue hali zao kwanza. Habari sasa hizi?
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mambo?
Safi, mzima.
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 Upo?
Nipo.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Na wewe unaitwa nani?
Jina hilo hilo naitwa Neema.
Wote Neema nyinyi? Kwa wote neema za Mungu. Kwa pale nilipokuwa nimeita Neema, wote mkageuka mkaja kwa pamoja, kumbe ni kweli ni neema. Na mimi nimeoteshwa na Mungu kwa majina yenu ni neema. Kwa hiyo mmeneemeka. Au sio? Mambo mengine fresh.
Fresh.
Hivi huku kwa nini pameitwa Boko huku?
Kwa kweli hapana sifahamu.
Na basi mimi niliambiwa hivi kuna mtu hapo kati hapo ulikuwa na kiboko ndio maana pakaitwa Boko.
Ndio.
Mimi ndio nilivyoambiwa hivi.
Yaani inawezekana.
Inawezekana eh?
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naombeni kitu mimi leo mimi ujue mimi nawashwa. Umeelewa?
Unasho nani?
Nawashwa. Yaani mgongo wangu unaniwasha. Sasa mimi nilikuwa nataka at least yani wewe hapo nipige mbata hiyo mkofi mmoja mgongoni na wewe unipige mkofi mmoja ili neema zenu zisimame kwenye neema. Mimi naomba mbata mmoja mmoja tu. Piga mbata. Jamani hapa ndo umenikuna mimi. Wewe ongeza kile. Aya, hapo kidogo kidogo kipele changu kimekaa sawa. Na wewe dadangu, dada kaza mkono.
We ni hatari sana, ni hatari. Hawa dada zangu jamani, naweza nikawafananisha na manyani, nyani. Hii mikofi kama nyani. Nyani unamjua nyani anapopiga makofi? Na hawa dada zangu mna makofi kama nyani. Hongereni.
Mwenyewe tukupige.
Ndo kama nyani sasa, simngepiga kawaida kama binadamu wa kawaida jamani.
Kidogo umekataa.
Kama wewe huko Neema, wewe Neema, wewe ile gorila kabisa, ile Godzilla. Godzilla unamjua wewe? Ndo wewe ndo umenipiga mbata. Haya jamani, karibuni tena katika kipindi hiki. Tukikutana tena itakuwa vizuri zaidi. Msisahau kusubscribe wakati mmefungua channel ile. Mambo yanaenda, au sio?
Sawa.
Tukutane baa.
Baa?
Si baa kati pale, tukutane pale. Kuna ofa.
Atendagi baa.
Kwa hiyo nyinyi mnakunywaga soda?
Kanisani.
Na soda nini?
Soda ba nyumbani.
Kwa mimi nije kwenu kunywa soda.
Atendagi baa.
Naogopa kubako bwana. Neema mnataka kunibaka Neema.
Hapana.
Mnibaki? Kweli? Nije kunywa soda kwenu?
Njoo.
Kuna usalama kameramani tu, kuna usalama kweli hapa. Neema hapo wako wawili, Neema wawili. Na mimi na kameramani twende tukanywe soda. Hiyo soda ina usalama. Dada, mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica, leo kwa mara ya kwanza namuona mwanamke anatembea na skrimu mbili. Skrimu mbili unataka kuganda dadangu?
Hamna, nampelekea mtoto moja.
Unampelekea moja mtoto? Unajua unataka kuganda.
Hamna.
Maana ukimaliza zote mbili na mwenyewe ushaganda.
Hamna.
Sasa Neema, unaitwa Neema umesema?
Monica.
Monica. Okay, Monica, nataka nikuulize swali. Huku kwa nini pameitwa Boko?
Sifahamu.
Kuna mtu mimi kaniambia, kuna mzee mmoja akapita hapa kalewalewa. Akanambia kwamba eti huku pameitwa Boko kwa sababu kulikuwa na viboko wengi kwenye mto hapo chini. Kuna mto hapo chini?
Hapana. Labda huo mdogo wa kushukia hivi.
Basi kulikuwa na viboko wanasema. Ndio maana akaitwa Boko.
Sifahamu.
Sasa nani, yani nikwambie kitu moja, Monica. Monica, ujue mimi nakueleza wewe ndo kama rafiki yangu hapa, ndo tumekutana, au sio? Mimi mwenzio Monica ni mimi hapa nawashwa, mgongo unaniwasha. Ushanielewa? Nawashwa, mgongo unaniwasha kishenzi, nataka nipigwe kofi hili. Unipige mbata huo. Unanicheka? Unanicheka kati mwenzio mimi nawashwa. Monica mwenzio mimi nawashwa. Unanicheka?
Hapana, mimi siwezi kupiga kofi.
Mambo vipi?
Fresh.
Mzima kabisa?
Mimi mzima, nashukuru Mungu.
Hongera kwa kazi.
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Manake zamani ilikuwa ukisema pole na kazi, maana unamnyong'onyesha yule mtu anayefanya kazi. Lakini sasa hivi ni bora useme hongera kwa kazi, au sio? Ehe, niambie hapa ofisi vipi inakuwaje sasa?
Ofisi hii tokea tufungue tuna wiki kama moja, tunamshukuru Mungu, wateja wapo kama unavyotuona hivi, tunahangaika na maisha.
Wewe kabila gani?
Mimi Mzigua.
Mzigua. Wazigua sifa yenu kubwa ni nini?
Si hatuna sifa, sisi sifa yetu watafutaje, tuwatafuta hela, tuwala basi.
Kwa tena nani kwenye kitanda kule hamnaga sifa?
Kwenye kitanda hamna sifa, hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Jamani, watoto wote hao.
Sio kweli.
Wake mwanaume inavyosemekana mwanaume mpaka kukubali kuzaa na wewe kuna balaa kalipata, ndio maana akakubali. Mambo mengine fresh lakini.
Fresh.
Sasa ili watu wafike hapa wanakupataje?
Hapa watu mpaka wafike hapa wanaipata kupitia hata namba ya simu au wengine kwa wateja wangu wengine namba ya simu, kwa wateja wangu wengine ambao wananijua ninapokaa.
Kwa hiyo hii ofisi yako iko maeneo gani?
Hapa ipo Maliasili.
Maliasili.
Yeah.
Hapa inaitwa Maliasili.
Yeah.
Na hii Boko ndipo maana nisikia kuna mtu kasema Boko.
Yes, ni Boko Maliasili.
Kwa hapa panaitwa Boko Maliasili.
Mtaa wa Maliasili.
Mtaa wa Maliasili.
Ila ni
Kwa mtu akifika Boko mtaa wa Maliasili anakupata. Na namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 06 73 41 78 03.
Jamani, hiyo namba ya simu aliyotaja ni namba ya simu ya kazi. Msije mkamtongoza dada wa watu. Dada wa watu amezoea kufanya kazi, hajazoea kufanya vitu vingine tofauti. Kwa nadhani kama vitu tulivyomsikia, kikubwa kinachotakiwa ni kumuunga mkono, au sio?
Kweli kabisa.
Ya kama kawaida, mtaa kwa mitaa tumefunga hiyo. Nadhani mmeona hapo kuna baadhi ya watu wamejibu maswali mawili matatu, mtu kazungumziwa. Nimejaribu kumuuliza mtu bana, huku kwa nini pameitwa Boko? Watu wengi hawajui kwa nini kumeitwa Boko. Kwa hiyo wengi wao huku ni watu ambao wakuja, sawa, watu wa kualikwa. Kwa hiyo ni mimi mwenzenu Sharukaniwavingunguti, cameraman nyuma Lontos, Lorinto. Yeah, ukiingia kwenye Instagram utampata. Kwa hiyo mimi naenda zangu nyumbani sasa hivi. Good night.